إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. وبعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن تقواه يوجب الخلود في جنات النعيم، وأن معصيته يجعل المصير إلى ذات الجحيم. لقد قال سبحانه في محكم كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. التقوى هو العمل بالتنزيل والقناعة بالقليل والاستعداد ليوم الرحيل. الحمد لله. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam, unwanu khutbatina al-yawm: al-ashkhas la yu'adhibuhum Allah fi quburihim mahma fa'alu min adh-dhunub. Imma unwani khutba yetu ya leo tutaiongelea watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawatoadhibu wao ndani ya kaburi zao hata kama wamefanya dhambi, iwe dhambi aina gani. Fattaqullaha ibadallah waraqibuhu fi sirri wal alan wadhkuru anna amamakum qabran mudlaman wa hufratan saghira wa anna awwala manazil al-akhirah al-qabr. Tujue na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumwogope Allah Subhanahu wa Ta'ala kisiri na uwazi kwa yale ambayo kwamba sisi tunayafanya. Tukumbuke tena ya kwamba mbele yetu sisi kutakuwa na kabri ambayo kwamba ni sehemu iliyokuwa giza zaidi, na hivyo hivyo ni shimo kidogo ambayo kwamba atakayewekwa hapo ndani ya gharra hatakuwa ni mwenye kuweza kujisaidia ama kuweza kujichomoa sehemu kama pale. Wahiya awwalu manazil al-akhirah, na hiyo kabri ndiyo steji ya kwanza ama ndiyo steji ya kwanza ya maisha ya akhira. Utakuwa umetoka ndani ya maisha ya dunia ya al-gharra. Fa fi sahihain, hadithi ambayo kwamba inapatikana ndani ya Sahih al-Bukhari, hadithi namba 1338. Hadithi kama hiyo hiyo inapatikana katika Sahih Muslim, hadithi namba 2870. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hadithi iliyopokewa na Anas: inna al-abda idha wudi'a fi qabrihi wa tawalla anhu ashabuhu wa innahu la yasma'u khufqa ni'alihim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kuwa hakika ya mja wakati pale ambapo kwamba atakayewekwa ndani ya kabri yake, wakati hiyo watawalla anhu ashabuhu, watu wakafinika ya kaburi na wakamwacha hapo ndani, wote wakawa ni wenye kuondoka. Innahu la yasma'u, hakika huyo mtu ambaye kwamba aliyewachwa ndani ya hiyo kabri anasikia khafqa ni'alihim, step za zile viatu vyao ambao kwamba wao wanavyotembea. Yani yule ambao kwamba ako ndani ya ile kabri anasikia venye wale watu waliokuja kumzika wakawa ni wenye kuondoka, ilhali yeye ako ndani ya hiyo kabri. Atahu malakan, hapo ndani ya kabri malaika wawili watakuwa ni wenye kumkuja yeye. Fayaqudanihi, wanamkalisha ndani ya kabri yake. Fayaqulani lahu, wanamwambia huyo mtu, ma kunta taqulu fi hadha ar-rajul, baada ya kumuuliza man rabbuk wama dinuk, baada ya kumuuliza Mungu wake na baada ya kumuuliza kutokamana na dini yake, wanamuuliza hivyo hivyo kumwambia ma kunta taqul, unasema nini kuhusu huyu mtu ambao kama ako hapa? Mtume sallallahu alaihi wasallam analetwa mbele yake, naye akawa ni mwenye kumtizama na kuona. Istifada katika hii hadithi, suali qabri iko sote, mtu akiwekwa ndani ya kabri Lazima kutakuwa na malaika ambao kwamba wenye kuja kumuuliza ndani ya kabri kutokamana na yale ambao kwamba alivyoiamini ndani ya hii dunia, Mungu wake ni nani, dini yake ni gani, na mtume ambao kwamba aliyetumilizwa kwani alimwamini ama hakuwa ni mwenye kumwamini. Yule mwema atakuwa ni mwenye kujibu, na yule ambao kwamba yeye ni fasik ama ni kafir atakuwa anakosa cha kujibu, yeye akawa ni mwenye kutapatapa. Hapo ndipo malaika wanasema leteni ile kile ambacho kama kinachomstahiki hapa ndani, aletewe kama ni khairi naim ya barzakh, ama ile adhab ambayo kwamba atakayekabiliana nayo hapo. Ikhwa, wa fi Sunan Tirmidhi, katika kitabu cha Sunan Tirmidhi hadithi namba 2460, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hadithi kama hiyo hiyo inapatikana katika kitabu cha Albani Sahihul Jami, hadithi namba 7934, ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hadithi hii iliyopokelewa na sahaba ambaye aliyopokea hadithi mingi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abi Huraira, anasema ya kuwa alqabru rawdatun min riyadil janna au hufratun min hufari niran, kabri inakuwa mambo mawili peke yake, ima bustani miongoni mwa bustani ya pepo, ama itakuwa ni shimo kutokamana na shimo ya moto. Kabri yatakuwa mambo haya mawili. Baada ya kuulizwa yule mja akakosa kujibu, atapewa ile zawadi ambayo kwamba anastahili kupewa, ama malipo ile ambayo kwamba anastahili kupewa, ambayo itakuwa ni adhabu. Kama atakuwa mwema na akajibu vizuri, basi itakuwa raudha min riyadil janna, kabri itakuwa ni bustani kutokamana na bustani ya pepo. Wa kama fi sahihaini, hadithi sawa sawa kama hii ambayo kama iliyoko katika sahihi mbili, Sahihi Muslim na Sahihi Bukhari. Sahihi Bukhari hadithi namba 1379, Sahihi Muslim hadithi namba 2866. Hadithi iliyopokea na Ibn Umar, Abdullah ibn Umar anasema inna ahadakum, ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna ahadakum idha mata urida alayhi, mmoja wenu atakapokufa ataletewa ndani ya kabri yake maq'adahu bilghadati wal ashiyi, yeye atakapokuwa amewekwa ndani ya hiyo kabri yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema miongoni mwa adhabu ambayo kwamba analetewa hapo ndani, yeye analetewa kile ambacho kwamba kinachomngojea siku ya mahshar, siku ya Kiyama. Analetewa asubuhi picha, anaonyeshwa penye ambapo kama anaelekea. Kama anaelekea janna anaonyeshwa janna, kama anaelekea nar naye anaonyeshwa nar. Wacha ile kaburi ni raudha min riyadil janna ama hufratu min hufari niran. Adhabu ile nyingine ambayo kwamba atakayepata kutokamana na nyoka, ile adhabu ambayo kwamba malaika wanakuja kumgonga hapo ndani, mingi mingi ambayo kwamba zimeelezwa katika vitabu. Pamoja na hayo yote, pia naye anaambiwa hii ni kidogo sana, iko mwingine ambayo kwamba atakayekukuta huko, kama ni khairi anaonyeshwa ile mema ambayo kwamba aliyafanya na ile penye ambayo kwamba atakayeelekea janna yake. Kama ni shari alikuwa amefanya, moto ambayo kwamba inayemwongozea huko mbele, pia naye atakuwa ni mwenye kuonyeshwa. Ikhwatal gharra bilghadati wal ashi, anaonyeshwa hayo kila siku. Asubuhi anaonyeshwa penye anaelekea baada ya kufufuliwa, na jioni pia naye inarudi hivyo hivyo, anaonyeshwa penye ambayo kwamba anaelekea. Wa in kana min ahli nari fa min ahli nar, akiwa mtu wa motoni atakuwa tu mtu wa motoni, na ndio kitu ambacho kwamba anaonyeshwa. Fa in kana min ahli aljanna, akiwa mtu wa peponi, fa min ahli aljanna, ataonyeshwa penye ambayo kwamba anaelekea huko ya janna. Fayuqalu, anaambiwa hadha maq'aduka hatta yab'athaka Allahu ilayhi, hapo ndipo sehemu yako kuanzia saa hii, kwa sababu kabri raudha min riyadil janna ama hufratu min hufari niran. Anaonyeshwa hii ambayo kama unaiona mbele yako, hii ndio shida yako, utaanzana naye hapa mpaka siku ambayo kwamba utafufuliwa, ndipo sehemu tena utaenda kuingia. Yani ile ya kabri ni kidogo, wakati siku ya Kiyama mtu anasema ya kuwa ya laitani qaddamtu li hayati, laiti mimi ningetanguliza mema ambayo kwamba niliowacha hapo duniani.
Hivyo hivyo mwanadamu anatamani hiyo ile adhabu ambayo kwamba iliyokuwa ndani ya kabri, yeye anatamani, anasema hiyo tu ingekuwa imenitosha, hii ya kiyama ingewacha mimi ningeondolewa, nirudishwe tu ndani ya hiyo kabri, hiyo adhabu peke yake itakuwa ni yenye kunitosha. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anaielezea aya mfano kama hii ambayo kwamba ilikuwa inaelezea Firaun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Suratul Ghafir aya yake 46, Allah subhanahu wa ta'ala anasema annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya, moto atakuwa ni mwenye kuonyeshwa asubuhi na mchana, jioni na asubuhi, yeye atakuwa ni mwenye kuonyeshwa penye ambapo kwamba yeye anastahili kuielekea. Ikhwat al-gharra, hii ni adhabu ambayo kwamba inayopatikana ndani ya kabri. Ikhwat al-gharra, yabda'u fihi an-na'im au al-adhab, ndani ya kabri ndio stage ya kwanza ya maisha ya akhira. Ikhwat al-gharra, hapo ndipo inaanzia neema ama adhabu ambayo kwamba unastahili kupata. Ikhwat al-gharra, licha ile ambayo kwamba itakayokungojea kiyama itakuwa ndio kubwa zaidi. Bihasbi ma kana alayhi al-insanu fi hayatihi, kulingana na yale matendo ambayo kwamba alikuwa anayefanya hapa duniani, hiyo matendo ndio itakuwa yenye kumjaji. Kama alikuwa ni kheri, kheri ndio ambayo kwamba atakayengojea ndani ya kabri. Kama ni shari, shari kama hayo ndio atakayekuwa ni yenye kungojea ndani ya kabri. Wa hunaka fi'atun wa hunaka fi'atun la yu'adhabuna fi quburihim ma'a kaunihim mudhnibin, lakini pamoja na hayo kaburi ambayo kwamba itakuwa na adhabu mutanawi, adhabu aina tofauti tofauti, iko watu makhsus fulani hawatakuwa ni wenye kupatikana na adhabu kama hiyo ndani ya kabri. Ikhwat al-gharra, wa kaunihim mudhnibin, huenda ikawa hao watu kweli wamefanya pia nayo dhambi, si ati wao watakuwa ni maasumin hawajafanya chochote, la, wamefanya dhambi. Pamoja na dhambi zao waliofanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatawaadhibu ndani ya hiyo kabri adhabu ambayo kwamba itakayeanzia mja baada ya kifo yake. Ikhwat al-gharra, angalia, tafakad nafsak fi, angalia wewe mwenyewe, chunguza, umo ndani ya hao watu ama wewe yuko ndani ya hao watu? Kama uko wewe, shukuru Mungu na omba Allah Subhanahu wa Ta'ala akuongezee zaidi uthubutu ndani ya hao watu mpaka kifo ikupate. Kama huyuko katika hao watu, tafuta njia ambayo kwamba utakayeweza kujiingiza ndani ya hao watu. Ya kwanza, ikhwat al-gharra, ashuhada al-khamsa, wale mashahidi tano. Fa fi sahihain, hadithi ambayo kwamba iko katika Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim, hadithi Sahih al-Bukhari hadithi namba 2829, Sahih Muslim hadithi namba 1914. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hadithi iliyopokewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu wardah, anasema ya kuwa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ashuhadau khamsatun, hakika mashahidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, watu ambao kwamba hawatoadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mashahidi ni watu watano. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ya kwanza katika hao mashahidi almad'un, mtu ambao kwamba ako na amepata katika hii dunia yake na ugonjwa wa taun mpaka ikawa ni yenye kumuua. Taun ni ugonjwa ambao kwamba inatoka katika mwili wa mwanadamu mfano ya jipu, na ni ugonjwa ambao kwamba ni uchungu zaidi, ikawa ni mwenye kuenea ndani ya hii mwili wa mwanadamu. Sijui saa hizi inaitwa ugonjwa kama hiyo aina gani, lakini ni ugonjwa ambao kwamba inatesa mja huyo. Mtu baada ya kupata ugonjwa kama hiyo akawa ni mwenye kufanya subra. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi nyingine ambayo kwamba iko katika Sahih Muslim anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, at-ta'unu shahadatun likulli muslimin, hakika ugonjwa ya taun yule atakayekufa naye atakuwa ni shahidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mama yasbir, kwa maadamu yeye alifanya subra, akajua hii ugonjwa imenipata kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndio amenipea, na akafanyia subra juu ya ugonjwa ambao kama iliyompata, akahtasib juu ya hiyo subra, akaona kwa kuwa yeye hana mashtaka yoyote, anajua aliyemletea Mwenyezi Mungu na yeye tu ndio atakayeweza kumwondolea. Akakaa hivyo hivyo, akawa hajawahi kukufuru, akakufa na ile ugonjwa. Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa anamweka miongoni mwa wale watu ndani ya kabri, hatakuwa ni mwenye kuadhibiwa. Akhwat al-gharra.
Ikhwat alghara, ataun, ugonjwa ambaye ya pili, mtu wa pili ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika wale watu watano ambaye ni mashahidi, almabtun, mtu ambaye kwamba aliyekufa na ugonjwa wa tumbo, yeye akawa ni ugonjwa wa tumbo imempata, pengine hizi matumbo yakawa ni yenye kukatika katika, ama akawa ni mwenye kuharisha zaidi na kutapika zaidi. Ngine ulama wakaiweka hata hivyo hivyo, wale ambao kwamba wako na shida ya figo, pengine ndio mtu akakufa nayo, ama mwingine akawa ni mwenye kukufa kwa sababu ya maini kuharibika ndani ya mwili wake. Hao watu ni miongoni mwa wale watu ambao kwamba kwa sababu inachoangaliwa ni nini? Subra yake na mfungamano yake kati yake na Allah subhanahu wa ta'ala, haja kufuru. Amepata hii shida yote, hajaenda kutafuta wachawi. Kwa nini mimi haya yote akawa ni yenye kunipata? Akafanya subra juu ya yale ambayo kwamba iliyopata, Allah subhanahu wa ta'ala atamweka miongoni mwa shuhada, hawatakuwa ni wenye kuadhibiwa ndani ya kabri zao. Ikhwat algharra, imma mtu wa tatu, walgharaq, mtu ambaye kwamba aliangamia ndani ya maji, ameghariki akafa ndani ya maji. Huyu mtu pia nayo uchungu gani atakayesikia huyu mtu akiwa ako katika sakaratul mauti ndani ya maji? Kwa sababu hayo Allah subhanahu wa ta'ala humfanya hata huyu pia nayo miongoni mwa wale watu ambao kwamba ni shuhada, hawatakuwa ni wenye kuadhibiwa ndani ya kabri. Ikhwat alghara, mwingine katika hiyo hadithi ikiendelea anasema wasahibu lhadmi, mtu ambao kwamba aliyoporomokewa akafa, pengine nyumba imemporomokea, ama wengine wakawa ni wenye kutafuta riziki yao halali, wakaingia ndani ya shimo ya madini, shimo ikafunika, wakafia hapo hapo ndani. Hawa miongoni mwa shuhada, watu ambao kwamba hawatakuwa ni wenye kuadhibiwa ndani ya kabri zao. Ikhwat algharra, ima mtu wa tano, washahidu fi sabilillah, mtu ambao kwamba aliyepigana jihad katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, akawa hatima yake amepata. Hawa ndio sinfu ya kwanza miongoni mwa watu ambao kwamba hawatakuwa ni wenye kuadhibiwa ndani ya Allah ndani ya kabri. Ikhwat algharra, wajhatu dalala, hii inatupea mafunzo gani? Kitu wa kwanza, shahidi sio yule tu ambao kwamba aliyokufa katika maaraka, katika vita. La, shahidi hata hawa pia nayo ni miongoni mwa wale watu ambao kwamba wamehesabiwa kama sawa wale ambao kwamba wamekufa shahidi, na watakuwa ni wenye kuadhibiwa ndani za kabri. Ikhwat algharra, imma ikhwat algharra, sinfu thani, watu sampuli ya pili ambao kwamba hawatakuwa ni wenye kuadhibiwa ndani ya kabri. Ikhwat algharra, alqari surat almulk, mtu ambao kwamba anayesoma surat almulk fi kulli lailatin, katika kila siku katika maisha yake, kila usiku kabla yeye kulala anasoma suratul Mulk. Suratul Mulk, tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Huyu mtu ambao kwamba kabla yeye kulala, kabla yeye kuingia katika kitanda yake ya kulala, yeye kila siku anadawim, anaendelea kusoma suratul Mulk. Huyo mtu pia naye miongoni mwa wale watu ambao kwamba hawatakuwa ni wenye kuadhibiwa ndani ya kabri. Hadithi iliyopokewa na Abu Huraira radhiallahu anhu wa ardah anasema ya kuwa inna suratan min alqurani, ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakika sura moja katika Quran ambayo kwamba 30 ayatan, aya yake ni aya 30, shufiat li sahibiha hatta ghufira lahu wa hiya tabaraka alladhi biyadihi almulk. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakika sura moja ndani ya Quran aya yake ni aya 30, hii sura inamshufaia, yani inamukomboa, inamuombea Allah subhanahu wa ta'ala asamehewe huyu mtu ambaye kwamba anayesoma hii sura, hatta ghufira lahu, mpaka atasamehewa. Ina maana haiachi kumwombea huyo mtu mpaka Allah subhanahu wa ta'ala kumsamehea huyo mtu. Wa hiya tabaraka alladhi biyadihi almulk, na hii sura yenyewe ni hii tabaraka alladhi biyadihi almulk. Hatujui kama tutakufa na hizo ugonjwa ambao kama tuliotaja hapo mbele, hatujui kama tutakufa katika shuhada, lakini utashindwa kusoma suratul Mulk peke yake, tabaraka alladhi biyadihi almulk, katika usiku yake kila siku wakati kabla ya kulala kwako, ukawa ni mwenye kudumisha sura kama hii, ndio uepukane kutokana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ma arhamar rahimin, Allah subhanahu wa ta'ala ako na huruma kiasi gani, ikhwata algharra, hajatuacha tu sisi na ibada zetu hizi za dosari dosari, akatuwekea sabila najah, njia ya kufaulu ndani ya hizi kabri. Ikhwata algharra, Hii hadithi inapatikana katika Musnad ya Abu Daud hadithi namba 1400, na hiyo hiyo inapatikana katika Sahih Tirmidhi hadithi namba 2891, katika Sahih al-Jami ya Albani pia nayo inapatikana hadithi namba 5284. Ikhwata gharra, kama unataka kufanya muraja juu ya hiyo hadithi, angalia uwe ni mwenye kufanyia muraja, ikhwata gharra. Katika hadithi nyingine, ikhwata gharra, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema an Abdullah ibn Mas'ud, hadithi iliyopokelewa na Abdullah ibn Mas'ud, sahaba huyu anasema ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man qaraa tabaraka alladhi kulla laylatin, man qaraa tabaraka alladhi biyadihi almulk kulla laylatin mana'ahu Allahu biha min adhabi alqabr. Anasema ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qaraa, yeyote atakayesoma tabaraka alladhi biyadihi almulk, hii sura tabaraka alladhi biyadihi almulk kulla lailatin, kila usiku, manaahu Allahu biha, Allah subhanahu wa ta'ala atamkataza yeye kutokamana na kusoma kwake hii sura, min adhabi alqabr, kutokamana na adhabi alqabr, yeye hatakuwa ni mwenye kuadhibiwa ndani ya hiyo kabri. Ikhwat algharra. Wakana fi ahdi rasul sallallahu alaihi wasallama, Ibn Mas'ud anasema enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallama, nusamiha, tulikuwa tunaita hii sura almania, sura ambayo kwamba inakinga mtu kutokana na adhabu ya kabri. Rawahu An-Nasai, hadithi hii imepokelewa An-Nasai fi Sunan al-Kubra, katika kitabu chake ya Sunan al-Kubra, angalia hadithi namba 10547. Ikhwat al-Gharra. Albani pia nayo katika Silsilatu Sahiha, kitabu yake ya Silsilatu Sahiha, hadithi hii ameinukua akawa ni hadithi namba 1140. Ikhwat al-Gharra. Hadithi nyingine iliyopokewa na Ibn Abbas radhiallahu anhu wa ardaha anasema hiya al-mujadila tujadilu an sahibiha fi qabrin. Anasema ya kuwa hiya almujadila, hii sura ya tabaraka alladhi biyadihi almulk ni mujadila, ni sura ambayo kwamba inakupigania wewe ndani ya kabri yako. Tujadilu an sahibiha, inakukinga wewe kutokamana na adhabu alqabr, inakusimamia, inahakikisha wewe usiwe ni mwenye kuadhibiwa ndani ya hii kabri. Inaomba Allah subhanahu wa ta'ala wewe uepushwe kutokamana na adhabu alqabr. Hadithi nyingine kama hiyo iliyopokewa na Ibn Mas'ud anasema daraba rajulun min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam khaba'ahu ala qabrin, siku moja katika masahaba mtu mmoja akawa ako katika njia anasafiri, akachoka sehemu fulani, akawa ni mwenye kusimamisha hema yake sehemu fulani. Aliposimamisha ile hema yake, akawa amejipumzisha chini ya hii hema. Wa huwa la yahsab annahu qabr, hajui kana kwamba penye amejenga hema kumbe ilikuwa ni kabri. Faidha, akishtukizia anasikia, faidha fihi insanun yaqra'u suratu Tabarak, huko akikaa tu anasikia huko chini ya kabri, anasikia iko mtu anasoma suratu Tabarak. Hatta khatamaha, alisoma huyu mtu hii sura mpaka mwisho, naye akawa anasikiza venye huyu ambaye kwamba ako chini ya kabri anasoma suratu Tabarak. Faata ila nabii sallallahu alaihi wasallam, faata nabiya faqala, huyu sahaba akaenda Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume Allah subhanahu wa ta'ala, inni darabtu khabai ala qabrin, mimi nilijenga hema yangu juu ya kabri fulani, wa ana la ahtasibu annahu qabran, sikuwa najua kama hapo kulikuwa na kabri. Fa idha fihi insanun, nikishutukizia tu nasikia kuko mtu huko chini, yaqrau suratu Tabarak, yeye akawa anasoma suratu Tabarak hatta khatamaha, mpaka akaimaliza hiyo sura. Faqala Rasul sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, hiya almania, hii sura inaokoa, hii sura inaokoa, hiya almunjia, hakika hii sura inaokoa na itakuwa ni yenye kuokoa. Tunajihi min adhabi alqabri, itakuwa inamuokoa yeye kutokana na adhabu alqabri. Iko na umuhimu kiasi gani juu ya maisha yetu hii sura, ikhwat algharra? Hii sura iko na umuhimu gani katika maisha yetu, ikhwat algharra? Hadithi hii inapatikana katika Sahih Tirmidhi hadithi namba 2891, ikhwat algharra. Hadithi nyingine iliyopokewa na Jabir anasema kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa la yanamu, hakuwa analala hatta yaqra alif lam mim tanzil, alikuwa halali Mtume sallallahu alayhi wasallama mpaka asome alif lam mim tanzil, yani akimaanisha suratu Sijida.
Wa tabaraka alladhi biyadihi almulk, na tabaraka alladhi biyadihi almulk. Yani Mtume katika maisha yake hakuwa analala mpaka asome hizi sura mbili. Wewe tafakar, siku gani uliwahi soma? Wacha kusoma usiku, siku gani ushawahi shika Qur'an hata kikawaida ukaanza kusoma? Hii ni musiba kama hutokuwa ni mwenye kufanya bidii katika maisha yako, sababu hakuna yeyote anayekufanyia amali, wewe mwenyewe ndio unajifanyia amali. Tunji nafsak min adhabi alqabr, utaiokoa nafsi yako wewe mwenyewe kutokamana na hiyo adhabu alqabr. Hakuna mwingine ambaye kwamba atakayesaidia mwenzake. Ikhwat algharra, ikhwat algharra, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa analala mpaka awe ni mwenye kusoma hizi sura mbili. Ikhwat algharra, hadithi hii inapatikana katika Tirmidhi, hadithi namba 2892. Ikhwat algharra, wajhu dalala, mwelekeo hii yote tutakuja kupata katika hii hadithi, ama yote katika hii masala ya suratu Tabarak tunakuja kupata kitu ya kwanza. Huyu sahaba ya mwisho ambao kwamba alikuwa amejenga juu ya khema, kuonyesha kwa kuwa hii sura inakusaidia uhai wako kuanzia wewe ukiwa hapa duniani mpaka ndani ya kabri. Huyo mtu hapo ndani ya kabri, huko anasoma, huko yeye anasoma akiwa amekufa, ama amesoma akiwa yeye ni mfupa peke yake. Hiyo roho ama ile nafsi bado iko ndani ya yuko. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa hadithi nyingine nikikumbuka, anasema yutaghadda, huyu mtu atakuwa ni mwenye kupewa riziki yake huko huko, shahidi yoyote atakuwa ni mwenye kana kwamba ako hai katika hii dunia, huko anapewa riziki na atakuwa na uhai wake akawa ni mwenye kuishi. Ima sinfu ya tatu, ikhwat algharra, miongoni mwa wale watu ambao kwamba hawatakuwa ni wenye kuadhibiwa. Wa kwanza tumesema wale mashahidi watano ambao kwamba hatujui masiri yetu kama tutapata ugonjwa hayo ama hatutopata, sababu mwanadamu yoyote yeye katika akili yake akipata hiyo ugonjwa ama akiona mtu aliyogonjeka anasema Mungu asinifikishe hapo, hii hali Mungu asinifikishe hapo, sababu anaona huyu mtu mateso anayopitia yeye anaona afadhali asipite katika hiyo mateso awe mwenye kukufa. Kumbe hiyo mateso yenyewe yako na umuhimu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa nafsi yako kutokana na adhabu ambayo kwamba itakayokukabili ikhwatu gharra. Ama sinfi ya tatu ambayo kwamba hawatakuwa ni wenye kuadhibiwa ikhwatu gharra, almurabit, mtu ambaye kwamba aliyefungamana. Tarabut ikhwatu gharra zinakuwa maana kadhaa. Tarabut ya kwanza ni mtu ambaye kwamba yeye aliyejifunga kuhami Uislamu, kama askari maybe pengine anayehami kama dola ingekuwa dola ya Kiislamu enzi hizo, yeye akawa ni mwenye kuhami Uislamu hawa. Ama yule mtu mwingine ambao kwamba ni murabit, yule ambao kwamba yeye saa zote anaifikiria hii Uislamu vipi itaweza kwenda mbele, Uislamu vipi ambao kwamba haitaweza kupatana na aibu yoyote. Hadithi iliyopokewa na Salman anasema ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ribatu yawmin khairun min siyami shahrin, mtu kujifunga siku moja juu ya kulinda Uislamu na Waislamu siku moja peke yake ni bora kuliko kufunga Ramadhani mwezi mzima, na hivyo hivyo kuweza kusimama usiku mwezi mzima kuswali. Wa in mata fihi, akifa katika hiyo siku hiyo moja ambayo kwamba yeye alikuwa amejitolea kuilinda Uislamu na Waislamu. Wa in mata fihi jara alayhi amaluhu alladhi kana ya'mal, hiyo amali, matendo ambayo kwamba alikuwa ameikufia, hiyo matendo ni kama yeye ako bado anaendelea kuifanya, anaandikiwa kila siku thawabu ya hiyo amali. Ikhwata, wajara alayhi rizquhu, na hivyo hivyo riziki yake atapewa hapo hapo aliko. Ikhwa, wa umina min alfatani, na hivyo hivyo ataepushwa kutokamana na adhabu ya kabr. Iko na umuhimu gani mbele ya kila mmoja ikhwat algharra? Hadithi nyingine iliyopokelewa na Fadhl anasema kullu mayitin, kila yeyote ambaye kwamba anayekufa, yukhtamu ala amalihi, amali yake inaisha. Kila mmoja tunajua idha mata ibn adam inqata amaluhu, mwanadamu akikufa matendo yake yanaisha hapo. Hadithi hii hivyo hivyo inasema kwa kuwa yukhtamu ala amalihi, amali yake inaishia hapo hapo, illa almurabit, isipokuwa huyu mtu ambaye kwamba anajifunga kuilinda Uislamu na Waislamu wenyewe. Fa innahu yumna lahu amaluhu, ila matendo yake yakawa ni yenye kukuzwa na ikawa ni yenye kuongezwa ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya Kiyama.
Wayuamanu min fitnati lqabri, na atakuwa ni mwenye kuaminishwa na kuepushwa kutokamana na fitna ya kabri, ile adhab ambayo kwamba atakayepata ndani ya kabri, huyu mtu hatakuwa ni mwenye kuadhibiwa. Ikhwat algharra, qala al-Imam Ibn Qayyim al-Jawzi, imamu huyu anasema, Ibn Qayyim al-Jawzi rahimahullah anasema fi Uddati Sabirin, katika kitabu chake Uddati Sabirin safha ukurasa 72, huyu anasema ribatul qalbi ala ta'ati llahi wa mujahadatu nafsi min a'zami anwa'i ribati. Anasema ya kuwa ribatul qalbi, mtu kuifunga moyo wake juu ya kuilinda Uislamu, ala taati llah, juu ya kumutii Allah subhanahu wa ta'ala, ya akawa saa zote anafikiria jinsi ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wa mujahadatu nafsi, na kupigana na nafsi, min a'zami anwa'i ribat. Hii ndio miongoni mwa ribat ile ambayo kwamba ni bora na ni kubwa zaidi, ambayo kwamba huyu mwenye ambaye anayefanya hayo atakuwa ni mwenye kupata thawabu mingi na hatakuwa ni mwenye kuadhibiwa ndani ya kabri yake. Lakini ma alasafi shadid, ile sikitiko ambayo kwamba iko, ikhwat algharra, utapata kuona kwa kuwa mimi naweza kusema kwa kuwa kuamiliana na Muislamu afadhali niweze kuamiliana na mtu ambaye kwamba si hata Muislamu. Mtu anaweza kuona penye Muislamu mwenzake anamfikisha, anaona kufanya kazi na kafiri ni bora kuliko kufanya na Muislamu. Kwa nini inafika hapo? Kwa nini huyu mtu aliona huyu Muislamu hana hata kima kwake, afadhali afanye na mtu ambaye kwamba hata si Muislamu, penye huyu Muislamu venye tabia huyu Muislamu alivyo. Riba tutapata wapi? Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu ni yule mtu ambao kwamba Waislamu wameepukana na fitna ya mkono yake na matendo yake. Sio maana hivyo peke yake. Muislamu halisi, Muislamu safi ni yule mtu ambao kwamba Uislamu haipati dosari kwa kupitia yeye. Lakini leo hii matendo ya Waislamu inaonekana Waislamu, Waislamu, Waislamu. Kwa nini hayo yote yakawa ni yenye kutokea? Sababu matendo yetu hayatakuwa ni matendo ya kuita wasiokuwa Waislamu waingie ndani ya Uislamu, bali ni matendo ambayo kwamba inayofukuza hata Waislamu wale ambao kwamba ni Waislamu wapya watoke katika Uislamu, sababu juu ya matendo yetu sisi wenyewe tunayofanya. Ikhwatal ghara, bughd, hasad ile ambayo kwamba tuliokuwa nayo, chuki tunayoweka jenga kati yetu, hasad tuliokuwa nayo kati yetu, hatuhitaji manfaa yoyote mwingine Muislamu mwenzako. Unaona mwenzako amebarikiwa jio, wewe utakuwa ni mwenye kuongea huko kando maneno mingi kumuhusu. Hata wale ambao kwamba walikuwa wanataka kuunga yeye mkono watakuwa ni wenye kuchukia yeye. Kumbe yale unayoongea hayatakuwa na affect kwa huyo mtu kwa chochote ile. Ikhwat algharra, tuangalie sana tena sana. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu safi ni yule mtu ambao kwamba Waislamu na Uislamu wenyewe imeepukana na fitna huyu mtu. Uislamu haipati dosari kwa kupitia huyu mtu, yale matendo yake haipelekea Uislamu kuchafuliwa jina, bali ni matendo ambayo kwamba inaisifu huyo mtu mwenyewe. Imma sinfu ya inna ikhwata algharra muqimu alibada, mtu ambao kwamba anaisimamisha ibada. Hao wengine pengine walikuwa na dhambi zao, pamoja na dhambi Allah subhanahu wa ta'ala hawatoadhibu hao watu. Amekufa na zile ugonjwa tuliotaja, shahidi amekufa ambaye alikuwa anadawi kusoma suratu Tabarak saa zote usiku kabla yeye kulala, haijatajwa ni alikuwa anafanya dhambi afanyi dhambi, kuna uwezekano alikosea, lakini juu ya kusimamisha hiyo sura ikawa ni yenye kumsimamia huyu mtu tudafa. Hadithi nyingine inasema tahaju lisahibiha, inahakikisha inapigania mwenzake mpaka awe ni mwenye kusamehewa. Hawa hivyo hawa watu pote ya mwisho ikhwatal ghara tutakayemalizia ni wale watu ambao kwamba wanasimamisha ibada jinsi ambao kwamba inahitajika. Hadithi iliyopokelewa na Abu Huraira radhiallahu anhu wa ardah anasema anna nabii sallallahu alaihi wasallam qal, anasema innal mayyita idha wudi'a fi qabrihi, maiti akiwekwa ndani ya kabri yake, innahu yasma'u khafqan alihim, huyo mtu, hadithi ni ile ile, anasikia nyayo za wale watu wakiondoka akiwa ndani ya ile kabri yake.
Hina yuwalluna anhu fa idha kana mu'minan, lakini huyu mtu atakapokuwa mu'min ambao kwamba aliyebaki ndani ya kabri na watu wameondoka na yeye anawasikia. Hiyo ni kutuonyesha mtu akirudishwa ndani, akiwekwa ndani ya kabri, yeye atakuwa na uhai wake. Ako ndani ya kabri, uhai wake atakuwa ni mwenye kuregeshewa, akawa ni mwenye kusikia yale ambayo kwamba inaijiri juu ya hii ardhi. Wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha kana mu'minan, ikiwa huyu mtu ambaye kwamba ako ndani ya kabri ni mu'min, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kanat salatu inda ra'sihi, swala ambayo kwamba alikuwa anaiswali inakuja kukaa mbele ya kichwa yake. Wazakatu an yaminihi, zaka ambayo kwamba alikuwa kama alikuwa na mali alikuwa anayetoa inakaa upande wa kulia. Je, unasema mimi hata maisha yangu ni ile ya kubahatisha, zaka nitatoa wapi? Sadaka ile kidogo ambayo kwamba unayopeana mwenye haja ndio itakayokuja kukaa hapo kuliani kwako. Ikhwatal gharra, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasiyamu an yasarihi, funga ile soma ambayo kwamba alikuwa anayefunga inakuja kukaa kushotoni mwake. Kwa sababu hiyo ndio Muislamu anahimizwa au ni mwenye kusimamisha kufunga hizi siku ya Jumatatu na Alhamisi na ayyamul bidh na zile siku ambazo kwamba ni bora katika mwezi zinapatikana zikawa ni yenye kufungwa mwezi ambao kwamba zinapatikana hizo siku ndani yake. Saum ikawa ni yenye kukaa kushotoni kwake. Fayuta min qibali rijlaihi, huyu mtu ardhi hiyo ambayo kwamba yako ndani, tunajua siku zote mtu akizikwa ardhi ikawa ni yenye kumshika ile ardhi inajaribu kukuja kwa upande kwa mguu, kwa sababu hakuna kitu kimekaa hapo kwa mguu. Akiwa ile ardhi inajaribu kukuja kwa upande hiyo, fayaqulu, yule mtu akawa anasema la sabila lakum ilaihi, hamuna njia ya kuweza kuikujia kwa hiyo pande, sababu kad qaddama amami as-sala wa zaka wa sawm, sababu hapa mimi nimezungukwa na swala, nimezungukwa na zaka, nimezungukwa na saum, hakuna njia ambayo kwamba utakayeweza kunikaribia. Akiwa amesema hivyo, fayuftahu lahu babun ila aljanna, akawa ni mwenye kufunguliwa mlango. Sasa anaelekezwa kabisa, anaona janna, ako ndani ya kabri, mlango wa janna inafunguliwa naye anaona. Fayuqalu lahu, anaambiwa undhur, angalia. Fayandhuru ilaihi, anaangalia hiyo janna. Thumma yuta min qibali ra'sihi, alafu akikatwa anaangalia hiyo pande ya kabri, pande ya kichwa pia naye anajaribiwa huko. Akijaribiwa pande hiyo, hapo hapo yeye anasema hamutakuwa la sabila lakum ilayhi, hamutakuwa na njia ya kukuja na pande hiyo. Kad qaddama amami as-sala wa zaka wa sawm, mimi nimezunguka na sawm, zaka na swala, hamna njia ambayo kama mtakaweza kunikujia. Hapo hapo fayuftah lahu baban min an-nari, mlango wa moto pia naye inafunguliwa, anaonyeshwa. Fayuqalu lahu, anaambiwa undhur, angalia. Fayandhuru ilayhi, anaangalia. Thumma yuqalu lahu, alafu akawa ni anaambiwa hadha maqamuka law kunta amalta sayiat, hapo ndipo sehemu ambayo kwamba unaistahiki kuingia laiti ungekuwa umefanya mabaya. Wa hadha makanuk, na hapo pia naye ni sehemu yako, lau kunta amalta taat, na hii pande ya pili ya janna, hapo ndipo ulikuwa unastahili kuenda laiti ungekuwa ni mwenye kufanya yale matendo mazuri yote ambayo kwamba itakayotuokoa ikhwata algharra ni matendo yetu ambayo kwamba tutakayefanya, jinsi ambayo kwamba tutakayefanya, sababu hii dunia, ad-dunya mazra'atul akhirah, dunia ni shamba ya akhira. Tulime kesho tuweze tukawa ni wenye kuvuna. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.